Kuna ubunifu, nataka akili iwe imetulia. Akili ikitulia una focus, kwa sababu alikuwa mikononi mwa maharamia na mwa maharamia walikuwa wanamfanya vibaya. Yaani yeye Rich Mavoko akiandika nyimbo nzuri, mistari mizuri, wanachukua wao, wanageana. Rich Mavoko kasema nyimbo kibao alikuwa anaziandika wanazichukua wao, na ndio kawaida maharamia, kila mtu anajua. Zuchu kaimba nyimbo nyingi yule, lakini nyingi zilikuwa zinachukuliwa na kina Mbosso na kina nani. Ukweli uko wazi, kwani tufiche? Kwa hiyo kiukweli tujue kabisa, unapomtambulisha msanii, msanii anapoamua kuja, anakuja kivingine, lazima tumpokee. Na kujipanga kwake huku kumeleta tija kwa jamii, imeleta tija. Sasa tunasema kweli hapa kuna kitu cha utofauti kinakwenda kutukuja kwetu sisi. Na angalia tu muonekano tu wa Rich Mavoko, muonekano mpya tofauti, anavutia. Wewe ushasimama na Rich Mavoko hivi, wallahi unaondoka naye, kwa sababu tayari anavutia, amerudi, ananawiri. Ene akisimama anaongea kama msanii, hasimami aongee kama underground au yupo chini ya mtu fulani, anasimama anaongea kama msanii. Kwa hiyo kikubwa wasanii tuwape nafasi. Mimi sio kama namchukia wa nani yule binti Zuchu, ni mzuri sana lakini sio mkubwa kiivo. Ni mzuri lakini sio mkubwa kiivo. Tusiaminishe bumunda kuwa ni mahindi yalokomaa. Mabumunda anaweza kama mahindi ambayo hajakomaa.
Huoni kuwa ni mwanzo mzuri kwenye tasnia?
Hapana. Mwanzo mzuri, simama nitafutie historia ya Tanzania, msanii ambao alibebwa akafika mbali. Msanii yote anaanza mwenyewe anafika mbali. Yaani mbeleni ndio ukutane na gari. Anza safari kwa miguu yako, ukifika mbele ukutane na tipa, ukipanda umepanda. Lakini msanii unapoanza kwa kubebwa, my lovely sister, you are in trouble any day.
Sasa mbona Harmonize katambulishwa, tumejua kama katambulishwa katika lebo ya Wasafi. Ya kwanza mwenyewe unasemaje hivi?
Jamani, nani asijua Harmonize alianza mwenyewe? Alikuwa kwenye BSS, eh?
Zuchu alikuwepo kwenye mashindano mengine.
Malaika, sio Harmonize yule.
Zuchu pia alikuwepo.
Umeona masuala ya kinafiki? Najua umetumwa. Umetumwa na nipo hapa na kujibu. Harmonize alianza Malaika, nakupenda Malaika. Madam Rita akamwambiaje? Hutufai. Kwa alikuwa tayari na effort zake. Wewe unayemsema akafanya effort gani ya kwake?
Tumemuona kwenye concert nyingi Nigeria na Nandy, zipo concert.
Ipi? Ipi? Ah, shika adabu yako bwana, tuheshimiane bwana mdogo wangu. Si mimi nipo kwenye entertainment kitambo, wewe umekuja juzi. Tuwe kwenye ukweli, tuwe wa kweli jamani. Kwenye ukweli tuwe wa kweli. Angalia, angalia, angalia Ibra anavyopushiwa na Harmonize. Anampush kama vile anavyompush msanii yote wa nje. Anamwacha mwenyewe aende kwa miguu yake. Hatumii nguvu. Na ndio msanii unatakiwa vile usitumiwe nguvu, kwa sababu ukitumiwa nguvu, yule anakupa nguvu akianguka, what next? What next? Tuwe wazi. What next? Yule anakubeba akianguka. Ndio hapo naambiwa usije ukaoa huku unategemea maisha ya mama kwa mama na baba. Yaani upo nyumbani kwenu unakula bure, unalala bure, unaenda haja kubwa bure, hujui bili ya umeme, hujui bili ya nini. Alafu unasema mimi nina mke kidume. Tutakuangalia, lakini siku baba akianguka tutakwambia sasa tuonyeshe mke wako, njoo useme mimi nina mke. Maana yake utashindwa kulipa kodi, utashindwa kulipa bili ya umeme, utashindwa kwa sababu ulishazoea kubebwa. Wamwache aende hivi hivi. Alafu tuone mbele.
Tunahitaji wasanii wengi wakubwa kutoka Tanzania watawale Afrika kama Nigeria, lakini naona nia yako wewe sio kama vile unataka kusapoti watu wote watoke Tanzania wawe wakubwa kama vile ambavyo Diamond katoka, Harmonize katoka, Rich ni mkubwa pia.
Ndio.
Chu, waje kina Nandy, waje wengi wengi.
Na sipingi, lakini tusiaminishwe mapema. Mimi sikatai ipo ni mzuri, lakini tusiaminishwe mapema. Bado she need time. Game ina safari ndefu. Ndugu zangu waandishi, naomba niwashukuru sana. Tukae tusubiri mziki mzuri, tutegemee mambo mazuri kesho. Usiku mwema.